Wakati mwingine sisi wanawake hupenda kujipea tu stress twa bure, una overthink, ma overthinkers wenzangu, una overthink, una overthink, unajipea stress za bure. So kuna hii story nimeona ya dem anaitwa Judith Adhiambo. Judith Adhiambo inasemekana ni mdem, ni Mkenya ambaye alikuja Saudi Arabia within 2 years akajengea mamake. Okay? Na ukiangalia kabisa ile nyumba inasemekana pale imejengwa within 2 years. And then you compare the salary yenye tunapata huku and then unaongeza pale juu yake mahitaji, utaona kabisa hiyo si ukweli, it's like uongo tu, but we move. So what I have to say, kitu ya kwanza, ukiona mtu amefanya kitu akiwa Uarabuni, usikuwe na pressure, like usitake hiyo kitu ikupe pressure, cause ujui yule mtu ako na mahitaji zinatoshana aje ama wewe uko na mahitaji zinatoshana aje. Sisi wote ni wanawake, but we have girls here wenye si mama. Maybe Judith alikuwa tu msichana, hana mtoto. Mamake maybe hana siblings ama ako na siblings na ni wakubwa. So maybe tu mahitaji yenye alikuwa nayo ni kujenga hiyo nyumba peke yake. Or maybe ako na siblings wanafanya kazi, they came together wakachanga pesa wakajenga ile nyumba. Another thing, sisi watu wenye tuko Uarabuni wengi wako na side hustle. Na sijasema mtu aende kwa online businesses. Online businesses ni fake, hizo ni scam. Ukiziona unafaa utoroke. Sijasema mtu aende kwa online businesses eti ukuwe na side hustle. No, but watu tuko Uarabuni wengi wetu tuko na side hustle. So if for example, if mtu kama mimi nitakuja hapa niseme hii kitu nimefanya nikiwa Gulf, you don't have to take it so personal ama so serious like you think, ama unajiona wewe haufai, ama unajiona wewe haujakuwa ukisave, ama hujakuwa ukitumia pesa vizuri. Like you are okay the way you are. The difference ni mimi niko na side hustle, okay? Niko na maybe inaweza kuwa na another incomes zinakuja from different places, maybe nafanya kazi zingine tofauti. Okay, sitegemei salary peke yake, na maybe wewe unategemea salary peke yake, inategemewa kwenu kukula, kwa kila kitu ni wewe unategemewa. So you don't expect at the end of 2 years ujengee wazazi wako na yet ulikuwa breadwinner. Kuna ma breadwinner, niliwaambia hivyo guys, kuna some of us ni breadwinner. Breadwinner tusipotuma pesa mwezi mzima watu wanaweza kufa nyumbani. Na haimaanishi tutaacha kukua breadwinner ati ndo tujenge, tufurahishe media ama tuko wapate kitu ya kutuposti nayo ama sijui wenye watapost. No. Haufai. Haufai. If umeona mtu amefanya kitu akiwa Gulf, just know that that person alikuwa amejipanga. Like ujui ametoka. Niliwaambia sisi tumelelewa background tofauti tofauti. For example, kuna wenye tuko Uarabuni, okay? Utasikia Kemboi akisema, I'm just giving an example. Utasikia Kemboi akisema niko Saudi Arabia, I'm getting a lot of money. Nalipwa thao tatu, nalipwa thao tatu mia tano. You know thao tatu mia tano hizo ni almost 150,000 sahi. Nalipwa thao tatu and then you'll be like, ukiona mtu amejenga kwao utakuwa God, kwani mimi sijui kutumia pesa. Wewe mwenyewe unalipwa tu elfu moja, 40,000. Huyu msee mwingine analipwa pesa mingi kukuliko 3500 ambayo inaelekea kuwa 130 ama 140,000, and you are trying to compare yourself na yeye. Huyu mtu pesa venye anapata pesa, yeye anatumia kasusu, wewe unatumia mikono. Wewe unafanya kazi, una sweat, unaumwa na mgongo, mara Mwarabu amekwambia jibaie ndawa, ile salary yako tu ndo utashughulikia kununua dawa, but unajicompare na mtu mwenyewe anafanya kazi ya kulala. Wakati wewe unachoka mchana ukisumbuana na watoto wa Mwarabu, mwenye unajicompare na yeye juu amejenga kwao, yeye mwenyewe tu anafanya kazi ya kasusu kasusu kasusu. Yeye tu kwa mwezi anakuanga tu na off ya siku 4. Zile siku za danger ndo anakuanga tu na off. And wewe uko hapo mwenye unafanya kazi ya salary ya 1,000 au unajipea pressure. Ukiona mtu sisi wanawake tuko na hiyo weakness sana. Like unaanza kujidharau because someone else amefanya something better than you. Unaanza kujidharau, unaanza kujionaona like you are not doing enough. Wacheni kujicompare. Not unless unajua Judith Adhiambo alikuwa anafanya kazi gani ndo ajengee wazazi wake nyumba kama hii.
Haufai kukuwa na stress ama haufai kuanza kusema eti sijui oh, sijui Waarabu, sijui pesa kidogo, sijui wengine pesa mingi. Hakuna mtu analipwa pesa mingi huku na mwingine pesa kidogo. Like it depends. If nimeongeza contract, of course, salary yangu inaweza kuwa juu kiasi, but kwa wale wengine wote mwaka moja, miaka 2, au wanafanyia salary like the same. Rate tunatuma rate inakuja the same. So hufai kusema eti mtu mwingine amekuwa hivi, mimi sijakuwa hivyo. Haujui anafanya nini. Sawa? Like haujui huyo mtu anafanya kazi gani na gani na gani na gani. Mazi kuna wenye hatulalangi. Kuna wenye hatulalangi tukiitafuta tu side hustle twingi twingi. Mnanipata hapa na shoot mavideo usiku saa 9, saa 8. Ni side hustle, natafuta pesa. And then nikifanya kakitu utaanza kujiringanisha na mimi. Utaumia na pressure bure. Mi niliumia na mapresha zangu nikijinyima usingizi, lakini utaumia na pressure zako bure kujaribu kujicompare na mimi ama kujaribu kufanyia salary yangu hesabu. Nayo maybe kitu yenye mtu amefanya hata salary haijaingia hapo. Okay? So ukiwa Warabuni wacha kutoshanisha life yako na ya mtu mwingine. Life yako ni tofauti, ya mwingine ni ya mwingine, wacha ibaki hivyo, si ndio?